Asante sana. Asante DJ Spider, asante. Asante. Kakamega oye! Hatutoroki leo. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Hatutoroki leo. Hatutoroki leo. Hatutoroki leo. Zima hiyo kitu. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Funika na jacket. Funika na jacket, mkutano lazima itaendelea. Tuendelee tusiendelee? Hakuna siku. Leo hatutoroki. Zima hiyo kitu kama bangi. Zima hiyo kitu kama nyongi ya jana. Vijana, murudi, murudi, murudi. Leo hakuna mkutano inaisha. Haiwezekani. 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 Piga ingine. Piga ingine kama uko nayo. Kuna ambayo, piga ingine umbwa. Haya, tukae chini. Tukae chini viongozi, tukae chini. Tukae chini. Tukae chini tafadhali. Tukae chini. Tukae chini. Tukae chini viongozi. Kakamega oye! Kakamega oye! Leo nataka niwaambie, tafadhali kaeni chini viongozi. Hakuna mtu anaharibu hii mkutano. Haitawezekana leo. Kaeni chini tafadhali viongozi. Naomba, naomba tukae chini. Kakamega oye! Kakamega oye! Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama hapa Kakamega nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Hapa ni nyumbani, hapa ni nyumbani. Nataka viongozi ambao wamefika hapa, vijana, leo hatutupii polisi yoyote mawe. Wacha watupe tear gas, tunazima kama bangi ya jana na mkutano inaendelea. Haitawezekana leo. Tafadhali, haitawezekana leo. Msitupie polisi yoyote mawe, wachaneni na yeye tafadhali. Naomba muachane na yeye. Wacha tuendelee na mkutano wetu, si ndio? Wangapi wanasema tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee? Asante, asante DJ. Sasa nataka niwaelezee waheshimiwa ambao wamefika hapa kwa nini nasema niko nyumbani. Tafadhali wachana na polisi, tafadhali wachana na polisi, wacheni kutupa mawe. Hata hao wametutupia tear gas, tunawapenda. Nataka niwaelezee kwa nini nasema hapa ni nyumbani. Hapa nyuma yangu ni shule ya Kakamega Township Primary School. Hapo ndio mahali mimi nimesomea, hapo ndio nimefanya KCPE. Hapo mbele kwa upande wangu wa kushoto ndio nyumba ambayo nilikuwa naishi mimi. Pale mbele kulikuwa na baa moja ilikuwa inaitwa Popin Bar. Mnakumbuka Popin? Mnakumbuka Popin? Saa ingine mzee ameingia hapo kunywa moja, mgeni anakuja nyumbani, mathe akikutuma uite mzee, lazima uingie polepole, unaweza kuta amekaribia waiter. Mnakumbuka Popin? Pale nyuma kabisa kulikuwa na mahali ya kuona sinema za Kihindi. Hapa kwa hii kiwanja ndio tulikuwa tunaletewa sinema ya bure. Walikuwa wanatuonyesha James Bond kwa hii kiwanja. The Spy Who Loved Me niliona kwa hii kiwanja. Niliona Rocky kwa hii kiwanja. Kwa hivyo niko nyumbani, siko nyumbani? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Na nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni nani? Nataka mseme wasikie, nyinyi ni kina nani?
Kutisha mpaka wanatufuata, wanatuandama kama wanyama. Nataka niseme mambo mawili. Kule Kitengela waliua ndugu yetu mmoja miaka 28 anaitwa Vincent. Nataka DJ, kwa heshima ya huyo kijana anaitwa Vincent, tutachapa stanza moja ya wimbo wa taifa. Naomba nipatiwe bendera yangu, naomba nipatiwe bendera yangu. DJ, DJ, nataka sisi sote kwa heshima ya huyo shujaa anaitwa Vincent tupige stanza moja ya Kiswahili ya wimbo wa taifa wa Kenya. Twende kazi DJ, twende kazi. Asante sana, asante sana. Mimi nitasema kitu moja peke yake. Nataka nieleze ni kwa nini Sifuna huyu wenu anaandamwa. Mimi naandamwa kwa kukumbusha William Ruto kwamba uliweka mkataba na baba Raila Amolo Odinga ya kwamba utaheshimu haki za watu kukutana kwa amani jinsi ambavyo tumekutana hapa. Kwa nini unatutupia tear gas? Hiyo si ni kukiuka mkataba na baba? Tuliambia na William Ruto na baba walikubaliana ya kwamba weka hiyo maji chini bwana. Sisi ni wanaume, sisi ni wanaume, wapige ingine kama watapiga, wapige ingine kama watapiga. Tuliambia William Ruto mambo ya kuua vijana wetu itakoma. Wameua hawajaua? Wameua hawajaua? Tuliambia huyu jamaa awache kuangamiza ugatuzi kule Nairobi. Wamechukua sasa ati Musalia ndio gavana wa Nairobi. Si hiyo ni kukandamiza ugatuzi? Makosa yangu kubwa sana, nimesema kwamba Ruto 2027 lazima aende nyumbani, na nasema hivyo kwa sababu ni nyinyi mmenituma. Ruto, Ruto, tafadhali wacheni fujo. Hii mkutano haikwishi bwana, leo watatuua tukiwa hapa Malemba. Kwa hivyo nataka nikamilishe nikisema sisi kama kikosi cha Linda Mwananchi tutatembea Kenya nzima, lakini tumeombwa na ndugu zetu Waislamu, tumeombwa na ndugu zetu Waislamu ya kwamba kwa sababu ya mambo ya Ramadhani tupumzike kidogo, alafu tukimaliza Ramadhani tuende Mombasa. Wangapi wanasema tuende Mombasa? Wangapi wanasema tufike Mombasa? Jambo la mwisho, jambo la mwisho, kuna ndugu yetu mwingine hapa anaitwa Anthony Kibagendi, kwa sababu amesema Ruto one term, yule spika Weta anamwandama kama mnyama. Wewe fikiria, Weta anasema ati hata ukizungumza kwa TV ati yeye anaweza kukuita akufukuze ndani ya bunge. Ati ukizungumza kwa disco matanga ati Weta anakufukuza kwa bunge. Nguvu za Weta zinaanza na kuisha ndani ya bunge. Hawezi kunifuata mpaka kwa bedroom ati nikipiga miss moja unanifukuza bunge wiki 3. Semeni Weta, shame on you. Shame on you. Asante sana, Mungu awabariki. Nataka nimkaribishe seneta wa Kisii, seneta wa Kisii. Tuko na seneta mmoja peke yake, Mheshimiwa Richard Onyonka, alafu tuite Babu Owino atuintroduce kwa wabunge wote ambao wako hapa. Wewe abalinde bwana wewe, asante sana.